This week's episode of the KickChat Podcast. I'm your captain Mwendwa.
Mulika hapa.
Juu ya meza, my guy.
Timu kubwa.
Unasikiaje?
Hebu angalia logo.
Wacha hata before.
Wacha iko wapi?
Wacha hata mambo ya juu.
Ya table gani?
Wacha hata juu ya meza.
Eh.
Mko na straight wins.
Ngoja hata na straight wins.
Mko na mbili.
Table ni ngapi tuko juu yake? Oh.
Mbili serious.
Aya. Kuna unbeaten ya games ngapi?
8 games.
Clean sheets?
8.
Yeah, shoot on target last.
Lakini Raya ako na 50, tuanzie tu hapo.
And Raya kuna 50. Yes.
Za Arsenal ako na 50.
Raya alikwambia anaweza chezea from home.
But nasikia fit, nasikia fit.
Work from home.
The fact that an English team is leading in the Champions League, it's been a while pia tusikie hivyo. Na hii new format.
And Arsenal and are you happy? And are you happy Arsenal?
Siwezi kuwa happy. But niko proud hiyo now star nyima. Week in week out mnapiga game fiti.
Sawa. Very nice. Vijana wanafunga pale defense moja solid.
Gyökeres despite kukuwa na injuries week in week out, performance na wanapiga, as in from mali aliingililia to wase kusema bado hajatosha, like anaingiaga every game akiprove wase I deserve a spot hapa hivi.
Amekuwa perform well.
Yeah, and I'm happy. Hiyo na kukuwa happy now, si hiyo siwezi wanyima. Siwezi wanyima.
Una happiness. Everyone in the world is because Arsenal is
Is happy for Arsenal. First things first. Hapana, sasa kusikia cha. Yeah, but jumping right into hii wiki imekuwa.
the game.
Hizo game ya kwanza ilikuwa weekend. Mulisikiaje against Burnley?
A tough game.
Of course.
Tough game. As in, it wasn't zile games wasemaga as easy as a game because Burnley in the league they have shown up. Kenya wanaweza fanya.
Wametoka relegation but wanaonyesha bado hiyo determination ya kutaka kukaa hapa hivi.
Kenya. Yes. But yeah, first half was alikuwa mad.
Ilikuwa mad. Isipokuwa mabao ya Gyökeres, Saka had multiple chances
Saka alikuwa, kulikuwa na assist mbili za Gyökeres.
but still.
Saka alikuwa amepigwa. Me, I don't know.
Lakini Dubravka, I think Dubravka ni uzoefu ya kukopea, ameona Saka all through.
Ah, Saka no.
But still mulishinda. Na pia mkatoa hiyo uzito mkaipeleka Champions League jana.
Ah, tulikuwa tunataka tu before that, tulikuwa tunataka more open goals for the haters. Mlisema ni a rumble. Hapana, si a rumble. We.
Possibly mmeweza kuwa na more open goals against Sunderland this week, but for now asema last week mlikuwa nazo na mkamalizia hapo.
Si. But last week, tuna maintain. We are regulating. Unaona last weekend ilikuwa moja open, moja nini. Jana tukawapigia moja set piece, mbili open.
Kwanza na yesterday your opponents director walikuwa na chances walikuwa na one shot on goal.
Walipiga moja.
Yani mseme ile defense pale ni kazi.
One shot on target. Ai.
Pale akina Mosquera pale every week kuna bonus.
Ile ukiipita wewe ni hatari. Ai.
There's a bonus.
Hatuna jana walipewa pena. Aliwashangaje wale. How do you break this defense?
But I'm with whatever Arteta is making pale behind closed doors.
It's been seen.
Any team fiti. Like ni zile vitu for while Arsenal walikuwa na wish for.
It's been seen.
At least now we are seeing Arsenal playing as a unit, closing down hizo attacks.
But the
I'm happy.
list of injuries keeps growing.
Muona mkisurvive until December with the list.
Ai. Ai ni kazi. Ai ni kazi.
Odegaard ndio your latest before Gyökeres.
Gyökeres, yes.
Anaendeleaje? Is he coming after the international break ama atakaka break
Most likely maybe after the international break, but yeah, most of them bado after.
after? Most players hii wiki hawatakuwa active, yeah?
But yeah, but getting other players also. Now we have the youngest player to ever debut in the Champions League, Max Dowman. As in having players that are backing up the team that pia of good quality makes a good team. As in mwenye anakam kufill up for your position.
The position at least ni mtu anaweza kuwa hana experience vile, but given the chance anaweza show the team.
And the grit in that part, anaionyesha the grit in that part of I want to be in this position.
Kweli.
Si ati juu wewe umeenda mi ndacheza juu hii si position yangu. Miles mid but anachezaga left back.
Kweli.
But he's really performing mahali anafaa kuwa. Timber is supposed to be a left back, is playing at right back, playing his best. Yeah, you're having players mwenye unapewa position, outshine. So for us, we wait for ile team inapiga shot on target.
So hopefully after these two wins, your next game being Sunderland away, you definitely it's a win. But still,
We just want to clap here for Xhaka.
yeah.
Yeah, but yeah, hiyo ni win.
I'm sure it's a win, but also Sunderland wamekuwa waki disappoint yourself for a while.
It's a good team.
So hata nyinyi mkienda to hiyo game, just prepare yourself, iweza kuwa a game mweza draw.
Hatuendi kule kwa tumelegea.
Kweli.
But if we score against you first, woe unto you.
Definitely. Definitely. Oh, and to you.
Woe unto you.
Tutawamaliza vibaya sana. Tutawamaliza sana.
Ile defense ya rahisi kufungua.
Kweli.
We score first. Afadhali mfunge before sisi.
Kweli. Kweli.
But sisi.
Bado tukiwa kwa hiyo tip ya Champions League, tuingie Manchester City kidogo.
Before kuna game ya jana.
Kuna game ya jana yenyu ya Champions League ama kuna game gani nyingine?
Na kuna Real Liverpool. What a game.
Alex Trent Arnold na Courtois.
Alipigwa boo.
Hao ndio walikuwa players wa hiyo game. Like highlight ilikuwa those two players.
Yes.
First Trent kuingia game akabuiwa viserious mbaya sana.
Hata before game ati kuingia tu pitch.
Like hivyo hiyo, like kuingia tu hiyo pitch, like from the dugouts ilikuwa I think
This we didn't know if it was this serious, man.
hate sasa pia yeye hiyo pande ingine ya Real bado haja gel fit, ako na difficulties zake bado huko.
Nani?
But man of the match, in as much as Liverpool won that game, man of the match Courtois.
Thibaut Courtois.
Great saves,
Great saves because Liverpool were really good in that game. Really good in that game. And
attacking from the first minute.
I think Liverpool midfield, Gravenberch and nani, the number 10, Mac Allister, not Mac Allister, refining themselves and wanarudi ile in those two games, Aston Villa and this other game, nimefeel wamerudi.
Almost Mac Allister, sorry.
I can naweza ona game.
After the four games za shida, this is the last two games za Liverpool, the domestic and the international, at least wameamuka.
Yes.
Hiyo media imeamka hapo.
Yes. And they are the players that I don't need the midfield three, but yeah. Gravenberch na Mac Allister kurudi kuamka feels like Liverpool is back to its original self.
Yeah.
Yeah, the one that I think kuna time walitudanganya na ile 5-1 in Champions League a while back, but with the Aston Villa game and now with the Real Madrid game, I believe Liverpool still have it.
True.
Can still play really good. Huko mbele, as long as now I want Mo Salah now, if Mo Salah now gets his juju back, kenye venye Gravenberch and Mac Allister are doing, and Mo Salah gets it, Liverpool back.
Yeah. Hiyo itakuwa juu bado Ekitike bado is still performing.
Yes.
Ni Wirtz tu bado na bado is still looking for his Wirtz bado.
I thought it's only 1,000 minutes without, almost 1,000 minutes without a Premier League goal.
Yeah. But for the players that umename so far wanaendelea fiti.
Yeah.
Na this coming weekend, hata before tuongelea game this coming weekend wako na Man City. So pia it's a time to show like, okay, we are back, unaona.
Certain. We are back.
Plus pia also pia Man City if pande ingine hawajalegeza with Cherki back, si umeona zile ma setup amekuwa akiset up pia Haaland.
Yes. Oh.
So hii weekend tutaona who is who. Pia ita determine the top 4 venye itakaa.
I think sitaki kutoka kwa Liverpool, but you have spoken of a player that is Cherki.
Yes.
And I believe ni player, I think before watu wameona even in the French team sports good, but bado Hajaonekana, but we know the
Ni I think ni with injuries coming pia more frequently, na pia like he's still breaking out into the main team. So wasee wanajua he's brilliant, but his brilliance bado inafichika 'cause he's not that consistent. But with how he's been playing recently, tunaona akiwa an amazing player.
And having that robot.
Robot Warrior naye abahatishagi.
Ay,
Robot Warrior anakojaga tu muonge vibaya, muonge vibaya. Alafu definitely at the end of the, 'cause yeah, labda the match anaweza kosa kufunga ni only a week or two. After that, after mampasha, arudi back to scoring mwezi zingine hadi mnashtuka.
this season hata hati, this season hati hata wiki.
He's at 12 goals so far, yeah?
Yes, this season hati kupiga goal, but there are goals in out.
Na imagine tunaenda week 11 na huyu jamaa atakuwa na bao mengi kuliko like game ziko.
Game zenye ziko.
So inamaanisha huu hata mkiongeaje, hata akimiss four games, unajua the fifth game hizi bao zote alihata
Ah, ako 12, ako two digits already.
ako ndani. Already.
And there is Champions League ni game nne, hii ingine ni game 19.
Na bado hizi kuna other domestic league games bado anawekwa bado anaperform.
International bado wana perform.
So umse for the longest time he'll be a goal scoring machine.
But I believe yes, he is the difference maker now at the moment in Man City.
Yeah. True.
Sijui venye Man City wanaweza perform at the moment bila Haaland. I tend to believe they would struggle a lot kuliko venye wame struggle bila Rodri.
Kuna na bila hata KDB.
Hata KDB, Rodri.
Yeah. Because I think their game is mostly designed to fit Haaland. Like we are serving Haaland.
Not really. I've never seen a Pep team in it's how it supplies. But yeah, you do have such kind of a striker.
True.
What makes you not use him?
Alafu pia he's good at making spaces and finding those, unaona hizo runs. 'Cause like hata hiyo game yenye walipiga juzi, uliona tu hiyo run tu hiyo, like that is what Haaland is made of.
Man, Cherki was like and before
Hata before the ball ifungwe alikuwa shajua, bro, hii ni yako, hii ni yako my guy.
ishakuwa ule nimepea hiyo inakuwa ndani.
Na like hiyo inakuwaga definite, like this man after ashaingia the 25 yard is it?
Eh. Bruno anaweza hivyo akiona Sesko mbele.
Ah, labda Mbeumo, my guy. Like to go back to Man City before we go back to tuongelee Champions League game yao leo wako na Borussia Dortmund. Una feel hiyo game ikiwa aje? Because pia hii wiki Champions League imekuwa na a lot of shake-ups kadhaa kadhaa from
Yeah, imekuwa na shake-ups from Liverpool showing us what they can do with Real by PSG.
Bayern yesterday with PSG.
So for today, I don't think I'll get a surprise from Man City, and I expect a Man City win.
Yeah, yes. Of course. Of course, because Pep also yeye anakuwaga msee wa statements always.
Na mtu asione ni kama nadharau Dortmund, but I do expect a Man City win today.
Dortmund ni wabaya. Dortmund ni wabaya. Because also Pep is also maybe gunning for his last Champions League before maybe he leaves Man City.
Atoke City.
So pia yeye anakimbizana na Arsenal vibaya sana. Because the fact that Arsenal being top everywhere, some point ampea sleepless nights. Unajua amezoea.
Unasema Pep adoze?
Pep knows. I would like to.
Eh? Hii timu ndogo.
Pep halali.
Hii timu ndogo haijashinda hata kitu yote.
Pep halali.
Na nasikia hadi kidogo kidogo nikibeba kombe niliambia nijishikie tu.
Amezoea wins.
Hii timu ndogo.
Yeah, ni timu ndogo, ni timu ndogo, but so the fact that ni timu ndogo inapea a big coach sleepless nights.
Oh. Eh.
Yeah, so Pep panana hii game kwa kita kwa determining how Champions League days zake zitakuwa pia.
I don't really believe so. Naona the Man City squad that is there is more of a transitional squad into what Pep it will be after.
True.
Si ile squad unasema it's built for now, it's built for the future. So Man City, I believe they are building. Si ati ni ile team sahi at the moment, they are rebuilding the team that the base that was, they are rebuilding it already.
Every day. That was from kina KDB going back
As in walitoa kina KDB wakaamua we are rebuilding.
again.
Walichukua Pep for 2 more years rebuild the team before watafute.
Before I decide, before another coach coming in, apate at least
Oh yeah, and nani? Team iko ishagel a strong squad.
a working kicking squad at least.
Yeah, so I believe bado Man City is at that point. Hata tukisema ati iko rebuilding. Ah, ile si team ya kudharau. Slot was saying ati aliangalia squad ya Man City ya the FA Cup, that was the Carabao Cup.
Yeah.
And he's like, I don't see any person who starts in the weekend in that squad. I don't see any person who starts in Champions League in that squad. So that really still shows you Man City still have depth. It's just the gelling of the new players and everything.
Players. But with Pep's brilliance, we are about to see something special. Before the 2 years isha, him anajua kuscout. Hiyo one thing tusimnyime.
And kuuse, overutilize.
Bas.
Ah, kimali anataka kutumike. Ah, utatumika.
Ataka kutumia fiti sana.
Atakutumia.
So
Ka Sterling akikimbia hivi mara alipiga bao ngapi?
mingi sana, mingi sana. Ndio nataka kuja kumrelease and Chelsea na Arsenal. Alimtumia proper.
Speaking of Okada game.
Okada Boys wamekuwa na an amazing game this previous weekend. Walikuwa wanacheza na Tottenham.
Amazing weekend. Hawa jamaa wana hata. Akio jamani kama tu.
So sema walikuwa na amazing weekend because previously wamekuwa mbaya. Wamekuwa mbaya. Hii ni weekend wameshinda, but si ati wameshindana na bao mingi. Ni bao tu moja. Bao tu moja.
Man, out of sijui 5 expected XG, man, sijui Estevao anapewa ball pura. Yeye na goal.
But I think the young squad, the young squad is hawajajijua sana bado. Unajua pia Chelsea is full of youngsters, very very young stars. So kuna bado ego games. Ile the same problem tulikuwa tuna discuss last season. Ego games zenye ziko Chelsea because Estevao ana believe just because amefunga two games in a row, ana believe pia ni superstar. Hataki kuofia mwingine ball, pia ajaribu kaya anaweza funga.
Acha
That is the problem na Chelsea as we speak.
Acha ni.
Ni wa deadly sana mpaka hawataki kuwa pamoja.
Lakini mimi nauliza ni kutojua ball ama ni kupura.
Wanajua ball. Wanajua ball nayo.
Juu mimi uniambie Estevao ni ego, alafu anapewa directly na bao na anapura.
Wanajua ball. Sasa kusho wanajua ball, lakini sasa unaona kiburi, uko na kiburi, uko na overconfidence.
Joao Pedro before hii game ya last game, jamaa hajapiga shot on target.
Uko na overconfidence. Overconfidence kills. Kills.
But yeah, but Chelsea is a team that we do know that right now is leo hii game tuko
Game next tuweza kuwa kidogo, then the next two takuwa mbaya sana. Takuwa ni mbaya.
alafu turudi to overperform.
Thank you.
So for me Chelsea imekuwa now really hot and really cold. Games that they are really good, like last weekend over Tottenham. I believe walikuwa wanafaa kupiga mabao kama 4 ama 5.
Kweli, kweli.
Truly honestly walikuwa hivyo. Tottenham was as Tottenham is usually is, Tottenham is shit. Aya, so Chelsea wakashindwa.
Hiyo ilikuwa hiyo tuanzie game week 9 wakiwa na Ireland. Very, very easy game. Hiyo ilikuwa very easy game for them. Watu wakachafua. Hii game wakaamka. So with them going to wako na champion ama wako na Qarabag leo.
Wanaingia Champions leo. Wako na Carabao leo.
Na their opponents being Tote wote actually hawa wawili ni the same.
Yes.
Hawa wawili ni the same. Tottenham na Chelsea the same. Tote jana wamecheza game fiti sana against Copenhagen.
Ai, Van der Ven with our bao. Wow.
So it begs the question, kama mweza enda to the lengths za kupiga team 4-0, mbona game ya weekend kwenyu ilikuwa game ngumu?
Hata sijui alikuwa na 0.05 expected goals. What is that, man?
Imagine. What is that? Hata hizo ni stats gani?
Ni statistics gani? Hata hiyo ni bao size gani? But yeah, but yes, tumesema it is Tottenham.
Kweli.
Inakuwa
Tottenham and Chelsea this season have been extremely hot. Kuna days wako na amazing games, afu kuna days tu wako wanaamua
wanaamua hii siku hatudai kucheza game.
Alex the game. But before tuendelee to Manchester na other games, tunataka kuwaja mafans wetu. Bado tunatafuta mdhamini. Mdhamini wa last time alikuwa Kasambe kama akatupigia mambo hatari hatari. We are still looking. Na bado tukiendelea kutafuta mdhamini, tunaomba tu muendelee kusubscribe na share tu na like hapo.
Like
Tell a friend to tell a friend. Na tutapatana baada ya kopo la maji. Back again. Na story ya sasa hii ni ya Manchester United.
what
Story ya sasa hii ni ya Manchester United. Tulia.
is that even a team?
It's a big team. It's a big team.
Okay, hebu nieleze juu yake.
We are at number 7, I think.
Ah, hebu ngoja kidogo. Ukiongelea number 7. For how many minutes were you number 2?
Tulikaa karibu 20 minutes, 20 30 minutes hapo.
View what?
Haina noma.
View what?
Games buda, tuko game week 10.
Ngoja malizia statement. View what?
View sasa.
Yeah, view once.
But haina noma. Haina noma. Tulikuwa na game fit. Ilikuwa mshike mshike. Nifunge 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 nifunge. Tulikuwa na miss chances mob. Mada mad towards huko mwisho hiyo game ilikuwa Mungu niuliza tulikuwa fa kushinda hiyo game, but hatukuwa as clinical as we thought. But hii wiki rant na sidhani rant yangu itaendelea cause I see progress. And pia injury list yetu week in week out inaendelea kupungua. Hopefully hii game inakuja, tuko na Spurs on Sunday. Ndio tuna kick off. Hopefully Lisandro atakuwa amerudi asaidia hapo defense kiasi. Because tunajua Spurs ni for us ni tough opponents, na the fact that tuko kwao, tunahitaji a strong defense. So na hope hatutakuwa na matches kama za the last previous games. Like before tuanze our winning ways, tumekuwa na defense zingine hurtful. So na hope hii game ya Spurs haitakuwa hatari sana.
Rudia kagani ilikuuma.
Game ya tuanze kwanza na game ya Arsenal kwanza iliniuma.
Nasikia.
Hiyo kwanza game ya kwanza season iliniuma. Hiyo iliniuma. But hiyo tushapita huko.
Tulikuwa tunaongelea vitu za ati ungepiga.
Yeah, but me so far the only player niko na issue naye cause na feel ajitumi ni Dalot. Dalot na feel kuna mahali tu ni kama anatupeana kiasi, hana ile effort fulani ya right back anafaa kuwa nayo, but ni something week in week out yenye Amorim ana deal nayo. So far sioni tukiwa mbaya sana. Naona mahali tuko hapo at number 7, tukiendelea tu sasa si hatutaki kushinda ligi, but tunataka kuwa kwa spot ya maybe Champions League ama Europa somewhere. At least turudi kwa unajua pia hizi cup competition kuna small small money that helps us to rebuild our team. So that is all that we are after. Hatutaki wins major kama Arsenal, of which you deserve. You deserve a major win. It's been a long time coming.
Umeturudia lakini sawa, umeturudia.
Yeah.
Tulikuwa tunaongelea Manchester.
Tulikuwa tunaongelea Manchester. Uko na jambo unataka kusema ya Manchester?
For me bado I think you're still gelling.
Yeah.
Bado venye ulikuwa unasema Bruno being behind still different. Dalot still being played as another left back on a show. Pia wewe una need kuadapt.
Yeah, of course, with how the game is, kama venye ulikuwa unasema na akina Timber, akina Zubimendi, there are positions that maybe you're not used to, but due to how the game is right now, you should adapt.
It's not you should.
Now I believe For the money that most of the players are being paid, I don't see the reason why you shouldn't adapt. Yeah. Hiyo ndio my case in point.
But Cristiano alisema, kaa juzi alisema shida Manchester ijakuwa players.
Kweli.
Shida ya Manchester ijakuwa management. Shida ya Manchester imekuwa structural over the years.
True.
I think it was built to be a real kind of club. Then after Fergie ikarudi to inafaa kuwa football kind of club, but it didn't link up with other managers.
Yeah.
So over the years imesuffer, imeshinda shinda, but sile team inaweza jisustain for a moment and create the ball in the background, so you don't have a style of play na inashinda iki affect.
Still.
But otherwise tunaenjoy tu Manchester. Manchester ikae tu mahali nataka tupigwe leo
Sahii tunaenjoy, hatupigwi sana, tunashinda sana, but tuko.
na jango wetu watanyoa lini?
Jango yetu sasa ilikuwa tulikuwa tushaendelea na game tatu win. So ilikuwa hii ya Nottingham ingekuwa the fourth na possibly the Spurs wangekuwa the fifth, angenyoa. But now that's unaona turudi zero.
Amerudi zero.
But shama za Manchester tuingie the disappointment of the week. Newcastle. Newcastle were to disappoint. Hiyo okay. West Ham walikuwa na need ya kushinda.
Yes.
You see. Unaona kupatana na mtu ako na need na mtu mwenye yeye anataka kucheza ball. Definitely pale mwenye anataka kushinda atashinda. Because West Ham hawajakuwa na the best start. Wamekuwa struggling. So for them this win was crucial win.
A crucial was a crucial win. Yes.
Newcastle, we've seen that their defense kidogo from akina Trippier, akina Schär, they haven't been there. So I think those missing players, West Ham waliweza kujipanga fiti, wakajua wako na shimo, we can capitalize on that, and they did.
Newcastle, I believe, nasema, didn't have a good game in that defense. And what a good game for Paqueta.
Amazing goal.
Amazing, amazing.
Amazing goal.
By the way, hata alipiga post before that. As in really, really amazing game. Not the game that I expected West Ham to really shine. And I expect dominance ya Newcastle, but I think Newcastle pia season wamekuwa having the ups and downs.
Kweli. Wameingia space ya Chelsea, to Tottenham.
And the worst part is this, and the worst part is Tottenham hata iko inaweza kuwa number 5.
Good game this week. Yeah.
Newcastle hiyo position wako because their start is still shaky and it's a lot shaky. But yeah, bado taamini Eddie Howe, as in it's a team that can perform. Pia naona ni more of maybe the hiyo team ni ka team which is if I say it, ni Newcastle ni team which is a Arsenal.
Goal kule.
It is in the aggression of the game. And if ma players wako ni kama wako fatigued and all that, that energy
Kidogo inaisha kiasi.
inaisha.
Na with them, okay, we are good after hii game, after game week 11 international break.
And remember, it is a team still in the Champions League. It's a team playing all, work on all the competition.
Yeah.
So with their depth, I believe tu bado ni a team still trying to rise. Bado naona wakifika hizo Champions League spots, ukiniuliza, I still see them as a team finishing in the top 7. But yeah, rough start.
Actually,
Hope wasiende ki Wolves wasifute Eddie Howe, really good coach.
Eddie Howe ni coach mfiti, but hizo games zenye zina follow through, kama hii wiki wako na Brentford away, after international break wako na Man City home. Hizo ni game a bit mbadala for them. Hapo pia zita test Eddie Howe. Like tactically how mmejiprepare, na pia kama atakuwa amesolve solution ya defense yake depending on injury za the kama Trippier na Schär itakaa for how long.
I believe after the international break, because their players, mostly not all of them, are not really in the international one and international. So you'll have a little rest of a lot of players. Na Bruno Guimaraes, that midfield rest kidogo kidogo, and you're back at it.
The energy is back. So after international break, we yet to see them, but I believe it's a team that nime feel energy yenye wanakuwaga nayo in the press. It's a team that doesn't have the same.
Kweli. Kuna jambo lingine unataka kubonga before tuingie pande yako ya FPL, my brother?
FPL imekuwa ngumu. Mimi sina mambo ingine, but FPL still hard. Still hard. Nina players pale jo hawataki kushine.
Umesema hii wiki unaweka Woltemade afanye mambo.
Niliweka kwanza na Walter, not really. Before tuingie kwa hizo game za weekend, the performance of players last week, nilikuwa nimecaptain Gyökeres. What a ingekuwa an amazing game. Angeenda the 90 minutes like usually do.
Lakini injury kidogo.
I believe ange nini will have a second goal and another assist. Overlook on Haaland, but nilikuwa natafuta differential. Nikauza João Pedro, João Pedro akaamua kufunga bao, but nilikuwa naingiza Mateta, which bado alisaidia.
Bado alisaidia.
But in that front, there's Woltemade, there's Welbeck who is still really performing for that front. There's still Haaland, and as always there's still Haaland. Mid kuna overperformance wenye hata hatuwaoni. There's from Brighton, anaitwa nani? Really good guy. An African, I think anakuja kuingia Africa.
Minte.
Minte.
Yes.
Minte really, really.
Minte na ule ni fundi mzee.
Minte really.
Week in week out.
Everton, there's Ndiaye, is on penalties, is really good. Ukienda, there's Xhaka. Na naongelea the cheap options. Sija kuguzia kina Saka and every other player that is there, but just touching on the cheap options, there's Xhaka, players that really in games kidogo kidogo,
Bado hujaangalia games kidogo kidogo, this is a small small impact games zenye will come through sana sana.
and unapata in good games mostly, hata ka games zilikuwa ngumu, pata 4-5 points, really good performance.
At least hizo zinakusaidia tu ku adapt to at the end of the week kuna points kadhaa mzuri mzuri juu ukipick up 5 5 5 5, at the end uko na mahali 70 80 points.
Salah, good option, still hard to get ukiona Haaland, but at least tumeona amerudi kwa mabao. We hope akirudi he is an essential, but bila yeye kurudi form,
Juu ukiwa na Salah kwa Haaland, hizo ni points wakifunga week in week out, alafu na wamalize game 90, hizo ni points enough.
high points mingi. And still with people like kina Semenyo from, yes, there's a mid defense ni moja na sitashinda nikiwaambia hadi siku gani.
Ile akina waambie.
Defense ni moja. Gabriel number 1. Eh? Number 2 Timber.
Timber.
Number 3 Calafiori. Number 4 Raya.
Numaliza.
Ni nini?
Ushamaliza.
Defense ya 6 points kila weekend. Ni nini unatafuta ingine kwa FPL? What else are you looking for? But yeah, the other differentials, kina Senesi, you can get a Senesi, good contributions, Munoz, Guehi, Crystal Palace, really good players still, and they really have still some good fixtures coming up.
Nimecheki nimesema fixtures za Crystal Palace zenye zinakam.
Yes.
Uko na players wa Crystal Palace couple hata 3 4 players hapo utakuwa na points enough.
Yes, Crystal Palace, there is Munoz, there is
Ske Ndio Guia watu nani mwenye Guia huyo
Guehi, that is defense. There is Mateta, and kuna mid nasahau, really good calls.
Mateta mzee.
Nasahau jina yake, but yeah. Hey, jamaa ana overperform.
But with every week utakuwa unapiga tu tips, insights on what to do, who to buy, who to sell.
Yes. Some good differentials that we do have there. Mostly it's on the good differentials that we do have, the cheaper ones.
Utawaambia ile wiki ya wild card pia, utawaambia ile wiki majamaa za tumia wild card pia.
Juu wale wengine mnawaga already mko nayo. Oh, unataka ulikuwa unataka advice ya nini?
Always ni wa fans.
Waambie nini anataka kujua unataka.
Always ni wa fans.
Wajua bado huwezi ninyorosha.
Mimi niko mbali.
Hata nikiwa mbaya.
Niko mbaya, niko mbaya. We are learning the red as we go.
Aya, and then now we do a wrap up of the weekend on just a few predictions.
Yes.
Quick wrap up. Tottenham, Manchester United.
Hiyo I'm gunning for a win for Manchester. I know it will be a hard game, but I see a win. I see a win.
Hard game, giving it a draw 2-2. Aya, Everton Fulham.
That's a win for Fulham.
Everton. Kichwa. West Ham Burnley.
West Ham wamekuwa na good run, so I'll give West Ham.
Burnley.
I'll give West Ham.
Burnley.
No problem. Sunderland Arsenal.
Ah, hiyo kama hujui achana nayo.
A draw. Hiyo ni a draw. Hiyo ni a draw. Hakuna spell, hiyo ni draw. Last game ya Saturday. Chelsea versus Wolves.
A Chelsea game, Wolves as new manager bado.
Pamoja tutaona ni nani? Kuna suggestions tunasikia, kuna Ole, kuna Brendan Rodgers. By the time tunafika saa 3 tutajua.
Utajua nani manager.
Aston Villa versus Bournemouth.
Ah, no, that's a game. That's a game that I would really like to watch. Game full of goals. Ningepea Bournemouth.
Kweli. Sorry.
Yes, ningepea Bournemouth. Then there's Brentford Newcastle.
Brentford Newcastle. Hey, I will say Newcastle, but inaona in the game ya draw. In the game ya draw.
A draw.
Yeah, in the game ya draw.
Shouldn't be a hard game for Newcastle, but yeah, it's a game that I wouldn't give any team clean sheets.
Yeah. Hii si ya clean sheets. Mabao zitapigwa pigwa each from every end. Inaweza isha kama draw. But Brentford ikazana sana itakuwa yao.
Ama 2-1.
Yes.
Crystal Palace Brighton.
A tough one, but I'll give it to Palace.
Mi si tough one in Crystal Palace. Nottingham Leeds.
Nottingham Leeds, what on a struggle, I'll give it to Leeds.
Hata mi hiyo sijui hiyo. Maybe Nottingham watatuonesha, maybe wamerudi wakituonesha Kenya walifanya Manchester.
Amua sema draw. Yeah, wanaweza kata by the cause ilikuwa mshike mshike, unafunga nafunga, ukifunga nafunga.
Game of the weekend.
Game of the weekend, Manchester versus Liverpool. Manchester City, Manchester United, Manchester City versus Liverpool.
Kwani ingekuwa game of the weekend Manchester United?
Ah, si tushapiga Liverpool sisi, wanatuambia nini wewe? Sasa tunajua ball, wacha. Hii ni game itakuwa hatari sana. Itakuwa game hatari sana. Ndio venye wale majamaa wako Haaland na Salah.
But yeah, Liverpool, if they are back.
Imi napatia Man City.
Game, if Liverpool are back, if that media Gravenberch is back.
Is back. Sasa might overload akina Nico na akina Cheki mbaya sana.
Hii ni game ya Liverpool. Hii ni game ya Liverpool.
Hii ni game ya Man City.
Ni game ya Liverpool.
Tutakuwa na wewe.
Ah, we'll see.
Eh, no problem.
Aye.
And that is the end of the show. And we love to mafans wetu endeleeni bado kusubscribe, feedback pale kwa comment tafadhali.
Share, like.
Yeah, tell a friend, tell a friend. We'll see you the other week.
Amtuongezee subscribers. Tunatafuta kufika 300.
Tafadhali. Tafadhali. Tunataka kumonetize bana, pia si tusikie utamu jo. Hata pia majamaa wangu wasiwe pia watu walipe. Please, please subscribe. Thank you.